Mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Unaposikia kwamba sasa hivi Zari hapoi wala haboi, ndo kipindi hiki. Watu wengi wanaanza kusema kwamba inaonekana Zari anatengeneza kiki kwa ajili ya kuongelewa mitandaoni, kwa sababu jinsi tulivyomzoea Zari ni mtu ambaye huwa yuko serious sana. Hata kama kipindi kile yupo na yule Daktari, hatukumuona akiwa na matashtiti kama anayofanya kwa huyu ambaye yeye anadai kwamba ni rafiki yake, lakini watu video zile ambazo anazoposti wanatuaminisha kabisa hawa ni wapenzi, kwa sababu kama ni rafiki yako hawezi kila sehemu upo naye, alafu vile vile kama rafiki yako maanake huyu hapa atakuwa na mpenzi wake. Sasa mpenzi wake anajisikiaje? Huyu mshikaji time ya kuwa na mpenzi wake mbona sasa hivi hana? Ukipita kwenye kurasa wa Instagram wa mshikaji utaona post nyingi yupo na Zari the Boss Lady, mara anampokea Zari, vitu kama vile. Kwa hiyo mambo asili yamekuwa ni mengi sana, mambo yamekuwa ni moto motoni. Zari the Boss Lady bana, timu yake hapa, timu Zari, wameweza kuchukua video moja ya Zari the Boss Lady akiwa anacheza cheza. Akiwa anacheza afu kwa pembeni mshikaji wake amekaa, ambao ndio mshikaji wake ambaye inasemekana ni rafiki yeye, anadai ni rafiki yake, lakini sisi walimwengu tumeshakataa, tunasema kwa huenda kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya hawa wawili, huenda ni mpenzi wake. Yote yanawezekana kwa sababu Zari ni mwanamke bado anahitaji kuwa na mwanaume, lakini watu wanadai kwamba huyu mshikaji bado ni mdogo sana. Nimejaribu kupita kwenye page yake ya Instagram, by the way anatumia jina la GK Chopa, ndio jina lake la Instagram anatumia. Nimepita kuangalia mwaka 2015 kijana alikuwa bado mdogo sana, 2015 alikuwa bado mshikaji, maana kipindi Diamond huyu mwanadada Zari the Boss Lady anakuja kudate na Mondi, mshikaji alikuwa ni wa kawaida sana, alikuwa ni wa kawaida. Kwa watu wanaona kwamba ni mdogo sana kwenda kudate na Zari the Boss Lady kwa mtu ambaye ana miaka 41. Kwa hiyo inafaa sasa hivi Zari the Boss Lady aanze kutembea na watu ambao ni wakubwa, yani kama ilivyokuwa daktari ni yule ndio mtu ambaye anaweza kawa anaenda naye. Sasa kuna video moja imeweza kupostiwa hapa, hebu tuiangalie kwanza alafu tuone timu Zari waliandika nini hapo. Kabla tukaangalia video, akaja akasema kwamba timu Zari akasema kwamba enjoy life too short, gauni pambe sana, umependeza Zari wangu, enjoy mama, life is too short. Gauni pambe sana mamangu, kwamba Zari the Boss Lady enjoy maisha, enjoy to the full, yani furahia kabisa kwa sababu maisha ni mafupi sana. Kesho tupo, leo tupo, kesho hatupo, ndio maisha yalivyo. Kwa hiyo endelea kuenjoy. Lakini sasa watu wanakuambia Zari anatafuta kiki. Zari ameona kwamba haongelewi sana, alikuwa ametulia timing sana, alikuwa ametulia. Na tunakumbuka mwaka jana mpaka tukaanza kumsifia Zari the Boss Lady kwamba Zari ameshakuwa ni mtu asivyo mtu wa Mungu, ni mtu ambaye alikuwa anatoa jumbe nyingi sana za kumsifu Mungu, na akawa sasa kama amebadilika mambo, tukasema kwamba yes, naona sivyo Zari ameamua ku change lifestyle, kutoka kwenye yale maisha alikuwa anaishi mwanzoni, mambo ya kiki, mambo ya nini, ameamua kuyapiga chini, lakini still anapenda mambo ya mitandao, hawezi kuyaacha. Zari alikuwa ni mtu ambaye kila siku anapost kwenye Insta story au kwenye page yake ya Instagram mambo ya Mungu, watu wanakumbusha tuishi hivi, tufanye nini. Tulikuwa tunamsifia kwamba Zari asivyo kabadilika sana, nikawa ni mtu ambaye ni ana roho Mtakatifu amemshukia. Amekuwa ni mtu ambaye anatumia page yake ya Instagram kwa ajili ya kuposti neno la Mungu, lakini sasa hivi karudi kule kule ambao tushamzoea, tulikomzoea Zari, mtu ambaye sasa hivi pia wanadai kwamba anatafuta attention. Sasa timu Zari baada ya kupost hivi na kusema kwamba enjoy mama, maisha yenyewe ni mafupi sana, enjoy to the full. Unasema kwamba the way she move, Zari ni wa moto jamani, ni mzuri eh? Unasema kwamba nimempenda sana Zari the Boss Lady, nampenda sana jamani. Unasema kwamba da, mimi napenda kumtazama Zari tu akiwa anacheza, moyo wangu unafurahia sana, nampenda sana huyu mwanamke. Ni basi tu sina uwezo wa kumfikia, lakini Zari, wewe kwangu ni zaidi ya role model. Napenda kila kitu anachokifanya. Anything you do, I like it. Kwamba kila kitu anachokifanya Zari the Boss Lady anakipenda huyu mdada, anakwambia kwa hata anapoona Zari anacheza hapo, yeye moyo wake unafurahia sana. Zari anazidi kuwa wa moto, anatafuta watu wadai kwamba anatafuta kuongelewa kina Mange Kimambi, Anatafuta attention kwa watu. Watu wengine wanasema kwamba Zari akiona Diamond amepata mwanamke au kuna tetesi ya Mondi yupo na mwanamke fulani, na yeye anajitahidi kutafuta mwanaume ili aendane na kasi ya Mondi. Hataki kupoa wala hataki kuboa. Mambo ni moto sana. Sio maneno yangu jamani, ni maneno ya waja. Wanasema tunacheza kipesa zaidi, sio kujibinua binua hovyo. Sisi na bosi wetu tunacheza kipesa zaidi, sio kujibinua binua hovyo. Maana yake anajibinuaga ni nani? Ni mwanadada Hamisa Mobetto. Wanasema tunacheza kipesa zaidi. Okay, nimerudia sasa kama da kweli bana, Zari anazidi kuenjoy tu jamani. Ila naombeni kuuliza, hivi kweli huyo ni rafiki yake au kuna kitu ambacho kinaendelea wanakifanya? Mimi nahisi kuna reality show ambayo inaandaliwa ya Zari the Boss Lady. Nahisi itakuwa ni hivyo. That's why kila kukicha Zari anakuwa na vitu vipya kuhusiana na huyu mwanaume. Zari hajawahi kuwa mtu wa kushow off in this way, lakini this time nashangaa amekuwa ni mtu ambaye ana show off sana jamani. Hatujakuzoea hivi Zari the Boss Lady, huenda kuna kitu ambacho anakifanya, lakini watu wanabadilika. Labda Zari umemzoea sio mtu wa show off, lakini this time akasema kwamba hapana, mimi acha nitembee na upepo. Kwa hiyo ndio maana unamuona sasa hivi yupo busy na huyo kijana ambaye kwa jina la GK Chopper. Wanasema kwamba yeah, life's too short to care what people think of one. Anasema kwamba wakuache kwa raha zako mama, enjoy. Anasema nice though that Doki didn't do her justice. Kusema ukweli, she might need to redo it. Anasema Mama T, Malikia nakupenda sana. Mama Tifa Malikia wangu nakupenda sana. Wanasema kwamba the only beautiful lady on this planet is perfect in everything is Zari the Boss Lady. Mwanamke mzuri kwenye sayari hii na aliyekamilika, aliyetimia kila engo. Huyu anajiita, by the way, anajiita Rumbu .ye. Anasema kwamba mwanamke pekee aliyekamilika na mwenye sifa zote kwenye sayari hii ya dunia ni Zari the Boss Lady. Anasema enjoy Mama T, hata waseme vipi, hata wakuongee nini, hawakufikii kwa chochote. You are so beautiful, so gorgeous, na kupenda sana mwanamke wewe. Wanasema once surgery ever, our beautiful Zari need to sue that is Sir John. Wanasema kwamba jamani, what the heck is wrong with Boom. Wanasema kwamba jamani, Zari ni mzuri, wenye chuki mchukie, lakini yeye ndo hivyo. Yupo na kashikaji kake yani. Jamani, Zari asije kamua, hapoi wala haboi mdada wa watu, mambo ni moto sana. Everywhere ni Zari the Boss Lady, kila kona ni Zari the Boss Lady, na sisi kazi yetu ni kusogezea, na kama kuita itakuwa ni kiki na wewe mshikaji, japo kuna wengine wanasema kama mara oh, huyo ni mpenzi wake na ni mpenzi wake na mtoto wa rafiki yake na Zari the Boss Lady, lakini pita kwenye page yake ya Instagram, kuna mdada fulani hivi alikuwa kama vile mzungu fulani hivi, mzungu mzungu hivi. Alafu by the way huyu jamaa ni wa Uganda pia, na yeye ametokea Uganda, kwa hiyo yuko kule South Africa. Huyu mshikaji anaonekana kuwa na mpenzi mzungu, ndio maana hata Mange Kimambi pia kwenye page yake ya Instagram amejaribu kuelezea kwamba ana mpenzi wake ni mzungu na sio wamepigana chini vitu kama vile. Mimi sijui kiundani zaidi, ila kupita kwenye page yake ya Instagram utamkuta huyo mzungu bado yupo, na mzungu fulani hivi, unajua zile. Sasa mimi sio mwongeaji sana, wewe kwa mtaka tukutane baadaye, endapo Mola akijalia. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza umeacha channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe.